Proud to be behind you tukisaidia wewe kusukuma gurudumu ya Kenya na taifa pamoja. Asanteni sana watu wa Mosiro, tukutane hapo Ntulele na Mungu awabariki kabisa. Asanteni sana.
You know, Your Excellency, one amazing thing today, hatunakaa na Ledama. Amado shoki Ledama ngai. Mheshimiwa, this friend of mine na ndugu yangu is ni mtu wa ajabu. So wakati nilikuwa naona akisaini ile memoranda na akichukua ile charge, nikasema ndugu hili ni yeye ama tunaona vitu zingine. Tumpigie Ledama makofi. Karibu Mheshimiwa Ledama. Nena nasi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Governor of Narok, and all protocol observed. Hebu tusalimiane wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, nawashukuru kwa sababu siku hii ya Pasaka ni siku ambaye ni ya maana sana dunia nzima. Ni ya maana kwa sababu wakati Mwenyezi Mungu alifariki tulikuwa na dhambi. Leo hii amefufuka ili sote tuweze kusamehewa dhambi zetu. Na rais kuja Ntulele ili tuweze zote kusamehewa dhambi zetu ni kitu ambaye Mungu alipanga. Mimi nikisimama hapa, unajua mimi ni mtu wa Raila damu. Lakini nafurahia sana kwa sababu Mheshimiwa Ruto ameshikana na baba. Na aliposhikana na baba, mimi nikaambia baba, sasa wewe wacha mimi nilete Wamasai wote pamoja. Hakuna hata mmoja ataenda kando ya Mheshimiwa William Ruto sasa. Unajua mtoto akizaliwa, kuna wale watoto wanazaliangwa ambaye huyu anangoja aambiwe afanye kitu. Na kuna ule mwingine ambaye anaangalia mahali tunaenda, yeye anaamuka anaenda anafanya. Ledama ni yule ambaye angojei kuambiwa, anaenda kufanya kwa sababu hapo tu ndio Kenya iko. Na ile kazi yote, unajua juzi nimeenda Kajiado. Watu wakasema Mheshimiwa Ruto ndiye alituma mimi. Mimi nataka kuambia His Excellency hakunituma mimi huko. Mimi nilienda huko kwa sababu nimeona njia. Nimeona ile njia ambaye Wamasai wote wanatakiwa wapite ili tuweze kupata rasilimali zetu. Unajua sisi tukisimama hapa, Wamasai wote wa Kenya, kura zetu haziwezi shuka chini ya 1.4 million. Na unaona kama Kalonzo anakimbia kimbia huko, anasema Wakamba wake 1.4, hata sisi Wamasai tutaenda mpaka kutoka Marsabit mpaka Kajiado na tutakuwa na hiyo 1.4 na tutasupport William Ruto na Raila Amolo Odinga. Na hiyo tu ndio tunataka kufanya, kwa sababu tukifanya hivyo, leo tumeimba, tumesema tuko na shida. Your Excellency, mimi najua wewe ni mtu ambaye you mean good for this country. Because I have observed. Watu wamelia, wamesema tunataka barabara. Na pengine ile pesa tuko naye hata ni kidogo, hata nakuomba sasa. Tuko na hii bill ya additional allocation of revenue. Na tunapigana na wabunge kidogo kwa sababu ya RMLF. Juzi ile tulipitisha Senate tulitoa hiyo RMLF. Sasa mimi, Your Excellency, mimi nakuomba uongee na hawa wabunge ndio hiyo additional allocation zikuje hapa Narok, ile ndio at least tuache kusema unafanya kila kitu. Iko barabara moja hapa hivi ambayo imetajwa and it is very important. Kutoka hapa hapa tu inaenda Mosiro, inaenda mpaka Magadi. Hiyo ni barabara ambaye ikiweza fanyika, we have united Kajiado and Narok. Kuna barabara kutoka Yora kule inapita Lombogishi inaenda mpaka Naivasha. Kuna ingine ya Narigangare inaenda mpaka Kongoni. Tushikanishe hizo mabarabara, then you see development. Hii watu wako hapa, they are very industrious. Tuko na, ukipita hapa Your Excellency, utaona ngano, utaona mahindi, ukipita tuna ndege utaona tuko na chakula mingi sana. Mimi niko na mashamba hapa hapa hapa. Na ile shida moja tuko naye ni stima, lakini mimi na Ken tutashikana to push ndio at least stima iweze kufika hapo na watu wapate stima. Pia maji, sisi tutafuata ministries.
of Water. Kazi yako ni mingi. Wacha mimi na Ken tushikane. Gavana afanye ile yake, sisi wabunge twende kwa hiyo maofisi tuhakikishe tuko na share yetu. Niliambia jana wabunge, mkitengeneza budget, angalia tupa ka 50 million hapo ka bridge. Unajua rais hataenda kuangalia budget yote kila mahali. Inaweza fanya ponyoka tu hivi nasikia bridge ndio hiyo imewekwa. That is the intelligence. That is how we must work together. Na kwa sababu sasa it's a new beginning. Mimi nimehakikishia Your Excellency, hakuna hata Masai hata moja ataenda nje ya serikali. Tunatoka hapa tunaenda Ilchamus. Huko mpaka tutawajengea manyumba ndio waweze kuhesabiwa. Ilchamus, Your Excellency, siku ile utapatia hao constituency, utakuwa umesolve problem yote ya hao Masai. These guys are very rich. Lakini challenge saa hii, Your Excellency, kuna ile kwa sababu ya mvua kubwa, ukitoka Melili uteremke mpaka Waraule iko lori karibu 26 zimekwama. Na imebeba chakula, imebeba vitu ambayo inaenda kuuza kutoka kwa mashamba ya watu. These people are rich. The industrials. We just need to be able to support them. Nikimalizia, Your Excellency, because sitaki kuchukua kuongea zaidi ya kanisa. We have professionals wa Masai. Kuna hata mmoja anaitwa Kibelegenya alikuwa amepromisiwa kitu. Mimi nakuomba ufanye ukarabati kidogo ndio hawa watu wamesoma wapate pia some appointments. Wapate appointments ndio wahakikishe ya kwamba hii serikali tumeilinda. Industrialization, ile maneno ya kula hapa, mimi najenga kadhaa kidogo, Ken najua anajenga kidogo, lakini ukitupatia boost kidogo, hawa mama watapata mali ambayo watauza maziwa yao kwa pesa mingi. We talk development, we hold each other's hand, kwa sababu, na nikienda kumalizia kanisa, mimi najua siku ile Ledama atakufa, ataenda hivi tu hivi tu. So wakati niko hapa, nataka kuhesabiwa kama mmoja yule ambaye alifuata Biblia. Wakati the curtain broke, all of us now had access to God. Wote unaweza keti umuombe Mungu, si ndio Bishop Mangula? Umuombe Mungu directly. Hii maneno mnasema maneno ya spokespersons wa Masai, we have the president, he is a spokesperson of Kenya. Wacheni na hii kitu ambayo mnaita spokesperson. Spokesperson what? Tuko na mashida mingi. We need to come together. We cannot have wazee wanaenda kukaa kwa boardroom alafu wanapatia mtu mmoja kumwambia spokesperson. We have the president of this republic. Tuwe kitu kimoja kama government of Kenya, tuache kujigawa kwa sababu siasa za ukabila hazitusaidii. Mungu awabariki sana, asanteni.
Your Excellency, I said earlier, I'm the happiest person around today. Kwa sababu there was a day I told you, kuna shule najenga Mosiro, about 40 kilometers from here, and it's the first secondary school ambayo itakuwa pale. Na nilikuambia Mungu akijalia twende tufungue hiyo shule na hao watu wa Mosiro waone pia kwamba rais amefika hapo. I dream that day, I know it will end. September hivi tutakuwa tumeweka structures kwa hiyo shule. Your Excellency, I'm also very happy today kwa sababu wakati